Wewe unachokifanya uhakikisha kwamba tairi isikae kwenye mwelekeo kama inaweza gani. Kwa hiyo ikiwa imekaa hivi maana yake itakuwa ina mzunguko hapo hapo.
Itakuwa hapo inarudi hapo inazungukia hapo. Lakini sasa ukikanyaga tairi imenyoka, inanyoka inaenda mbele pole pole.
Inafumuka. Sasa hapo ndo nimeelewa.
Sasa kuipatia kuipata kuibalance gari ifanye hivyo ndo mtiti.
Sasa ndio maana yake mpaka ufanye practice mara nyingi.
Nitakupa mara 100 hii hapa na uifanye hata chochote.
Tafuta kiwanja.
Sipale, twende kule.
Pale kwenye pale achana nako pale. Pale lawama unavamia maduka ya watu.
Kwa hiyo moment kama ile pale ilikuwa ni moment fulani ambayo mimi binafsi nilikuwa nafurahia pia kuwa naifanya. Nasema haya unaitia kwenye chupa langu hii. So ilikuwa ni bonge moja la kitu.
Watu wake wa karibu sasa waliokuwepo waliotangulia, tunauliza vipi, mbona inakuwa hivi, hatuelewi tatizo nini, mbona hajatuambia kama ana matatizo, kama kuna kitu kinasumbua.
Kwani brother, shida nini yani? Yaani shida nini? Kubeba kamera shida nini?
Sorry. Yaani hapa kwa mimi ninavyoelewa huenda ameenda copy material sana, shida kuambia.
Sasa unakopi material ya nini sasa hivi? Kadi na maana zikubebwa za kutosha.
Yaani kadi zipo lakini sasa nadhani zitakuwa zimejaa kutokana na format anayoshoot.
Sasa ushai kuona wapi hiyo sasa?
Unajua kila mmoja na format yake.
Sasa format na shoot mbona kwa nini usiwe mkweli sasa?
Ndio maana iko njiani.
Sasa mimi kule ananiambiaje niambie watu saa 2? Na watu wamekaa tangu saa 7. Atanisaidia hela kuwalipa wale?